Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu TV, siku ya leo tunawaleteeni darsa na mada nzuri kabisa. Tunawaleteeni dua takriban tatu zilizothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, nikisema zimethibiti manake Mtume kafanya na sisi katuamrisha tuzifanye. Na hizi dua labda nikupe miongoni mwa siri yake. Dua hizi siri yake, kwanza, mtu mwenye kusoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo anakuondoshea na kukuletea katika dua hizi. Kwanza, Mwenyezi Mungu anakukinga na kukuondoa na mabalaa. Bi maana Mwenyezi Mungu anakuondolea mabalaa na kukukinga na mabalaa. Hili jambo la kwanza. Na hizi usiziache kuzisoma ndugu yangu Muislamu, hususan siku zote soma, lakini baada ya adhana ya Ijumaa mpaka magharibi, basi usiache kusoma sana dua hizi. Baada ya adhana ya Ijumaa mpaka kwenda magharibi, katikati hapa usiache kusoma sana dua hizi. Muislamu, dua hizi ni muhimu sana. Kwanza, Mwenyezi Mungu anakuondoshea na kukukinga na mabalaa. La kwanza hilo, anakuondoshea na kukukinga na mabalaa. Lakini jambo la pili, Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi kila kilichofunga katika mipango yako ya riziki, Mwenyezi Mungu anaifungua. Yaani kila kile ambacho kwako wewe kilikuwa kizito, basi Mwenyezi Mungu anakwenda kukifanya kwako wewe kuwa chepesi. Kila kilichokuwa kwako wewe kizito, Mwenyezi Mungu anakifanya kwako wewe kuwa chepesi. Na kama utakuwa mwenye kudumu na kuisoma mara kwa mara, wallahi lazimu itakuwa raha sana na utaona kuna uwepesi fulani katika maisha yako. Lakini isitoshe vile vile kwa mtu mwenye kusoma dua hizi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukinga na adhabu ya kabri, na Mwenyezi Mungu anakukinga na adhabu, anakuondoshea adhabu na kuweka mbali na moto wa Jahannam. Kwa mtu mwenye kusoma na kudumu sana na kusoma dua hizi. Nimesema la kwanza, Mwenyezi Mungu anakuondoshea mabalaa na kukukinga na mabalaa, la kwanza. Lakini jambo la pili, Mwenyezi Mungu anakwenda kufungua milango yote iliyokuwa migumu kwako. Yale yote yaliyokuwa mazito na magumu, Mungu anakwenda anayafanya kwa rahisi na kuyafanya kwa wepesi kwako, kwa mtu mwenye kusoma dua hizi ama kudumu na dua hizi. Lakini jambo la tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukinga na adhabu ya kabri, na vile vile Mwenyezi Mungu anakuweka mbali na moto kwa wewe kudumu na kusoma dua hizi biidhnillahi Ta'ala. Twende tukaanze kuisoma hii ya kwanza, na nitairudia mara tatu, alafu baada hapo tutakwenda kuisoma ya pili. Ya kwanza ni hii, unasema Allahumma inni as'aluka thabatat fil umri, thabatat fil umri wal azimat ala rushdi, wal azimat ala rushdi. Jambo la pili hilo. Wa as'aluka shukra ni'matika wa husni ibadatika, wa as'aluka shukra ni'matika wa husni ibadatika, wa as'aluka qalba salima wa lisanan sadiqa, wa as'aluka min khairi ma ta'lam, wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam, wa astaghfiruka lima ta'lam. Hiyo inaishia hapo dua hiyo. Narudia tena kwa mara ya pili, Muislamu, dua hii nimesema utazisoma hizi siku zote inshallah biidhnillahi taala, zisome siku zote tu, sio mbaya. Lakini ikifika siku ya Ijumaa, kutoka kipande cha adhana ya Ijumaa kwenda mpaka baina ya kipande adhana ya Ijumaa kabla ya adhana magharibi, katikati hapa dumu sana, nasoma sana dua hizi. Nimekupa siri zake kwa mambo yake matatu. Sasa hivi ninakusomea tu dua zenyewe ili uweze kuzichukua. Narudia tena kwa mara ya pili biidhnillahi taala. Unasema katika dua zako hizi unasemaje? Unasema Allahumma inni as'aluka thabatati fil amri wal azimati ala rushdi, wal azimati ala rushdi, wa as'aluka shukra ni'matika wa husni ibadatika, wa as'aluka qalba saliman wa lisanan sadiqa, wa as'aluka min khairi ma ta'lam, wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam, wa astaghfiruka lima ta'lam. Ikamate dua muhimu sana hiyo, usidharau ndugu yangu, na nenda kaifanyie kazi insha Allah. Wewe ambaye huwezi kusoma, hapo hapo ulipo, comment hapo chini, andika neno moja, andika hivi kwamba insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie kwa baraka dua hiyo Mungu anifungulie mambo yangu. Ama sema kwa baraka dua hiyo Mungu aniepushe na adhabu ya kabri. Ama sema kwa baraka dua hiyo Mungu anifutie madhambi yangu. Comment yako hapo chini inshallah biidhnillahi taala, baraka dua hii. Nairudia tena kwa mara ya tatu inshallah, ili uweze kuishika na uweze kuichukua. Inasema Allahumma inni as'aluka thabatati fil amri wal azimati ala rushdi, wal azimati ala rushdi, wa as'aluka shukra ni'matika wa husni ibadatika, wa as'aluka qalba salima wa lisanan sadiqa, wa as'aluka min khairi ma ta'lam, wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam, wa astaghfiruka lima ta'lam. Hiyo ni ya kwanza nimekupa. Twende sasa nikakupe ya pili. Hii ya pili Mtume alifanya sana na ametuamrisha sisi tufanye. Muislamu, kila unaposwali swala yako, iwe swala ya sunna iwe swala ya fardhi, basi usiache kuomba mambo haya manne. Usiache kuomba mambo haya manne. Jitahidi sana katika maisha yako, jitahidi sana katika ibada zako. Mambo haya manne ndugu yangu Muislamu, uje uyaombe kwa sababu ni muhimu sana katika maisha yako. Twende nikakusomea haya manne inshallah uweze kuyachukua. Na hapa vile vile niwaombe ndugu zangu wapenda kheri, bado tunaendelea na harambee yetu kwa ajili ya kuchangia kamera. Bado tunahitaji 1,400,000 ndio iliyobakia kuweza kuipata kamera ya 1,800,000 kwa ajili ya kuendeshea shughuli zetu, kuendeshea mambo yetu. Vifaa ambavyo sasa hivi tunavyotumia vipo, lakini havina ubora huo. Ndio maana mtaona kwamba hata tukirekodi hotuba za Ijumaa ubora wake sio kivile, sio mzuri sana. Kwa hiyo tunaomba katika hilo kila mpenda kheri inshallah basi aweze kulifanya biidhnillahi taala. Na watu wao huwa hatuwaachi hivi hivi, kwa sababu kuna dua tunawafanyia vile vile pindi tunapotoa, na hata mwisho wa siku tumeandaa dua maalum kwa ajili yao baada ya kukamilika zoezi hili. Namba zetu za simu unaziona hapo kwenye mkanda unauona hapo. Ya kwanza ni Airtel hiyo 0788 90 51 51, na ya pili ya huku ni Tigo 0773 11 00 01, na jina ni Ali Athumani. Mtume katuamrisha tuwaombe mambo haya manne. Unaposwali swala yako, ukifika pale kwenye atahiyatu, baada ya kumaliza atahiyatu almubarakatu salawatu tayyibatu lillah, salamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, salamu alaina wa salamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Basi pale kabla kumswalia Mtume Muhammadi, omba mambo haya manne. Sema hivi: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri, min adhabi al-qabri wa min adhabi jahannam wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-masihi dajjal. Narudia, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri, bimaana Mwenyezi Mungu namuomba yeye mwenye Mola wangu na kuomba nikinge mimi na adhabu ya kabri, wa min adhabi jahannam, na adhabu ya moto wa jahannam, wa min fitnati al-mahya wal mamati, na vile vile Mwenyezi Mungu nilinde na fitna ya uhai na fitna ya baada ya kufa, wa fitnati almasihi dajjali, na unilinde na fitna au na shari za masihi dajjali au fitna za masihi dajjali. Haya ni mambo manne ambayo alikuwa akiyaomba sana Mtume Muhammad katika ibada zake. Fitna ya uhai ni ipi? Fitna ya uhai inafahamika ndugu yangu. Uhai duniani kuna mambo mengi sana hapa. Kuna vitu vingi sana vya ovyo ambavyo kwamba mtu vinaweza vikampata vikamsahaulisha na taa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hii fitna ya uhai hii Mwenyezi Mungu akukinge nayo mbali sana. Hii fitna ya mauti vile vile unaweza ukawa Muislamu ukawa na imani thabiti lakini ukafa hali yako umekufuru. Kwa Kwa unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge na fitna ya baada wewe kufa. Hii ni dua ambazo Mtume wetu Muhammad alikuwa akiomba sana, hususan kila alipokuwa anaswali Mtume hakuacha kuomba dua hii biidhnillahi ta'ala. Kwa hiyo ndugu Muislamu, nafikiri umeielewa hiyo, ikamate na nenda kaifanyie kazi. Na nenda kaifanyie kazi dua hiyo. Hiyo ni ya pili. Twende tukamalizia hii ya mwisho ya tatu inshallah. Tukamalizia hii ya tatu. Ichukue hii Muislamu na nenda kazifanyie kazi. Hizi dua unazokupa Muislamu zote hizi, Muislamu Mtume kazifundisha, yeye mwenyewe alikuwa anafanya, na sisi vile vile katuamrisha Mtume wetu Muhammad tufanye sana dua kama hizi. Kwa hiyo ni vyema Muislamu ukachukua hizi dua ukaenda kuzifanyia kazi, kuliko ukasikiliza darasa kama hii alafu hizi dua ukaziacha kama vile zilivyo, inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo chukua, kisha baada ya kuchukua nenda kazifanyie kazi. Twende katika dua ya tatu sasa, nambari 3. Alafu nitakwambia baada ya dua hizi mwishoni kabisa kitu gani muhimu sana usikiache katika dua zako. Yaani fanya mambo yote, lakini jambo hilo la mwishoni usije ukaliacha katika dua zako. Hii ya tatu unasoma hivi Muislamu, unasoma hivi, unasoma Allahumma dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta illa anta faghfirli maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta illa anta faghfirli maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Warhamni innaka antal ghafurur rahim. Unaisoma hiyo kwa idadi yote mwenyewe Muislamu utakayeweza. Umesoma mara moja sawa, mara mbili sawa, mara tatu sawa, mara nne sawa, kwa idadi ambayo mwenyewe utakayeweza. Narudia tena, Allahumma dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfirli maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Hizi dua muhimu sana hizi Muislamu, dua ambazo kwanza unatanguliza maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatanguliza maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeyote mwenye kukithirisha na kuleta sana istighfari, man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli hamin faraja, basi yeyote mwenye kujilazimisha na kuleta istighfari, Mwenyezi Mungu anajalia kwa mtu huyo kila kwenye huzuni, basi Mwenyezi Mungu anakupa faraja. Wa min kulli dhiqin makhraja, na kila kwenye dhiki basi Mwenyezi Mungu anakupa wewe njia ya kutokea. Dua hii ndani yake ina maghfira. Muislamu utaisoma kwa idadi ambayo kwamba wewe utakaiweza. Umeweza mara moja sawa, mara mbili sawa, mara tatu sawa, kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia katika maombi yako. Lakini jambo la mwisho kabisa, unapoenda kumaliza kusoma dua hizi, jitahidi sana jambo hili usije ukaliacha, lifanye sana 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 sana. Na hii si kwa dua hizi tu, katika dua nyingi Muislamu utakazoziomba, katika dua nyingi utakazoziomba Muislamu, basi utapomaliza dua yako usije ukaacha jambo hili, ni muhimu sana katika dua. Na hili lina siri kubwa sana ambayo watu wengi mara nyingi wanakuwa hawajui au hawaielewi katika maombi yetu pindi Waislamu tunapoziomba zile dua zetu. Kuna siri kubwa katika jambo hili. Jambo lenyewe ndugu yangu Muislamu ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza kuomba dua. Na hapa nitakuletea leo sigha ama tamko jepesi sana. Ukimaliza kusoma maneno haya, basi nenda kasome swala hii ya Mtume Muhammad. Utasema Allahumma salli ala Muhammadin ya rabbi salli alayhi wasallim. Allahumma salli ala Muhammadin ya rabbi salli alayhi wasallim. Allahumma salli ala Muhammadin ya rabbi salli alayhi wasallim. Kwa idadi mwenyewe utakayeweza, kama utaweza mara 10, kama mara 20, mara 30, kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokujalia na kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuwezesha kuweza kuisoma. Nikushauri ndugu yangu, dua hii utaifanya siku zote, siku zote, siku, lakini ikifika siku ya Ijumaa, baina ya adhana ya Ijumaa kwenda mpaka adhana magharibi, jitahidi sana kusoma sana dua hii, sana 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 sana. Wallahi Mwenyezi Mungu atafungua kila kile ambacho wewe kwako kimefunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda atakifungua biidhnillahi Ta'ala. Na yote hii ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo biidhnillahi Ta'ala Nimekuletea hizi dua tatu, nafikiri umezikamata, umezishika. Cha msingi tu nenda kazifanyie kazi. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.